Shirki duniani, ukirudi kwa Mwenyezi Mungu akusamehe. Ukifa hujatubia, Mwenyezi Mungu akutia motoni milele, ndio alivyosema hivyo. Lakini ukirudi duniani Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anasamehe. Na ni kosa kubwa linamkera, unafanya mshirika badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wallahi Allah anasamehe. Allah mwenyewe alotuumba anasamehe. Kafanywa shirki, badala ya kumwomba yeye umeenda kuomba sanamu, umeenda kuomba mbuyu, umeenda kuzika mbuzi, umeenda kufanya mambo ya ajabu ajabu, na unajua kama anakasirika aliyekuumba. Lakini ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, mie na wewe binadamu kwa binadamu unakosa gani analokukosa mtu mpaka unafika mwenzako umsamehe? Tunatakiwa tusameheane. Kusamehe ni daraja kubwa sana. Unakosa gani? Kakukata mkono, kakutia maradhi, kamuua mtoto wako. Mtume kasababishiwa mtoto wake Zainab kwenda akhera, na yule aliyomsababishia kamsamehe sallallahu alayhi wasallam. Tena na kijukuu kile, maana alikuwa Zainab ni mjamzito, kamsamehe alipomkuta yule jamaa, kamsamehe. Ndo tunaonyeshwa mfano adhabu, mateso aliyokuwa kayapata Mtume katika kulingania dini. Anayekuja Fathu Maka, anaingia Fathu Maka, anaingia pale Maka, wale waliokuwa mabwana wote wako chini yake Mtume amekaa chini hapo anasubiri hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afa anauliza, hivi nyinyi mnafikiria leo Muhammad atakufanya nini? Na kila mmoja atahabari nafsi yake. Mwisho Mtume anaambia antumut tulaqa, nyote mko huru, nyote mko huru. Wote wakawaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaanza alifu kwa ujiti. Huyu ndo Mtume anayotufundisha sisi tu tuna kitu kusameheana. Unamwambia mwenzako sikusamehe mpaka siku ya Kiyama, alafu wewe unaamka qiyamul layl, wewe unatoa sadaka, wewe unatoa zaka, wewe unapigania dini ya Mwenyezi Mungu, manake mali unayo, misikiti unajenga, walimu unawahudumia waliokuwa wanyonge wanyonge, maskini unawahudumia. Alafu kuna ibada moja inatafuna amali zako hizi hapa zote, unaijua ya ugomvi, kununiana, hii inabatilisha amali zako zote hizi. Tena unasema sikusamehe mpaka siku ya Kiyama. Unaambia sasa mwenzako na usamehe kweli, salamu hamtoleani. Si Uislamu, dini yetu hatufundishi hivyo. Kama unamtaraji Mwenyezi Mungu rehema zake, twende tukaishi pahala pazuri, pahala pasipo umri, pahala pasipo miaka, pahala pasipo maumivu, ni rehma juu ya rehma. Basi lazima kuna vitu tunatakiwa tuvifanye duniani tukapite pahala hapo, kusameheana. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu anawapenda wafanya wema. Miongoni mwa wema ni hiyo kumsamehe yule ambaye alikuwa amekukosa, kakukera jamaa yako, anakufanyia uadui. Kwani wewe ulifundishwa katika Uislamu umfanyie uadui? Haukufundishwa hivyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana mafunzo mengi katufundisha, miongoni mwayo ni haya tunayohabarishana. Hadithi kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, qala, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Maneno aliyosema ni haya: thalathun man kunna fihi, mambo ya sampuli tatu mwenye kuwa nayo hayo. Thalathun man kunna fihi, mambo ya aina tatu mwenye kuwa nayo hayo. Hasabahu Allahu hisaban yasira, Mwenyezi Mungu atamuhesabu hesabu iliyokuwa nyepesi kabisa siku ya Kiyama. Sisi tunafundishana kusameheana, ndio tunaitizama kaitia Mtume kwenye mambo matatu sallallahu alayhi wasallam, anasema atahesabiwa mja huyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hisaban yasira, hesabu iliyokuwa nyepesi kabisa, ambayo kila mtu anaitaka hesabu hiyo. Atawe jabari duniani. Kataka rehma Firauni alipomjia mauti, alipoona malakul mauti amemsimamia kwa kupitia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jeshi lake, mbona aliitaka shahada? Alisema, alitamka shahada. Mpaka kuna riwaya ya Jibril Akaenda akachukua matope akamtumbukiza ndani ya kinywa, kwa sababu Jibril anajua rehma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa mno. Jibril na anamjua mtule namna alivyowatesa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko kwenye wakati mzito, anazama baharini, anakwenda kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Anafikiria Jibril kwamba Allah huyu atamsamehe huyu kiumbe huyu. Lakini malaika anamwambia alana, sasa hivi tena wewe kiumbe, neema zote alizokupa Mwenyezi Mungu umeishi kwa raha chungu mzima, sasa hivi tena al'an waqad asaita qabl wa kunta minal mufsidin, umeasi kabla na ulikuwa katika watu wanaofanya ufisadi. Kwa hiyo tunakwambia alyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tunakiokoa hichi kiwiliwili chako mubaharini, usizame baharini, ukaishi baharini, ili iwe ni dalili kwa viumbe watakaokuja baadaye kwamba wewe sio Mungu. Lakini ukavu wote wa moyo ule kwenye sakaratul mauti, Firauni kajua kama kaumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kaujua utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana viumbe wote wanataka rehma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wale wanaozitafuta zile rehma kwa kupitia anavyotaka Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hawatastahiki siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu kuwamiminia rehma zake ndani ya pepo. Ndo watu wa sampuli tatu hawa Mwenyezi Mungu atawahesabu hisabu iliyokuwa nyepesi siku ya Kiyama. Wa adkhalahu aljannata birahmatihi, na atawaingiza ndani ya pepo kwa rehma zake Mwenyezi Mungu. Kawaridhia kwa yale wanayofanya, hawataki sifa, hawataki ria. Kwanza bunduki moja au nyuklia moja ambayo walikuwa wanaikwepa, ambayo ingekuwa inawafisidia mali zao, wao walijitahidi sana nyuklia hiyo kile ikija walikuwa wanaikwepa. Nyuklia kukaa na mwenzako ukamsema mtu. Hii ndugu yangu bwana, kama huna taarifa hiyo, kama hujui, hii ni nyuklia inakufisidia amali zako nyingi mno, na kama si zote. Kwa sababu kila ukimtafuna, kama umetumia dakika 10, wewe jihesabu ndani ya dakika 10 uko kwenye madhambi. Kama mlikaa nusu saa nzima, wewe jihesabu nusu saa nzima mko kwenye dhima. Kwa hiyo ukiona hapo anasema mtu hapo, tafuta pahala pengine ukae, au we vunja mazungumzo yale kwa kuambia kitu ambacho kitapelekea mpate rehema nyote. Usijiingize pale, utafisidi ibada zako ndugu yangu, utafisidi. Hasa huyu anaotajwa hapa kwa rehema za Mwenyezi Mungu kajikusuru kusuru na vitu kama hivi mpaka Mwenyezi Mungu akampa hidayah yake. Sasa yalipokuwa anasema maneno haya, masahaba akashangaa sana. Waqalu, wakasema masahaba, wama hiya ya Rasulallah bi abi anta wa ummi. Anasema niko tayari kumtoa kikomboleo mama yangu na baba yangu, wewe ukomboke, uwe hai, usidhurike ya Rasulallah sallallahu alayhi wasallam. Hebu tuambie ni watu wa sampuli gani hao unakuwa unawataja, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, akasema, kaanza kumtaja wa kwanza, tu'ti man haramaka. Angalia hapo, sisi tumesema kusameheana. Wa kwanza atakayepata daraja hiyo ya kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu hesabu iliyokuwa nyepesi ni yule mwenye sifa hiyo, tu'ti man haramaka, ukampa aliyejizuia wewe kukupa, kukusaidia, aliyejiharamishia, mimi sikusaidii maisha ndugu yangu wewe, na wala usinisemeshe wewe. Ukipata neema unarudi unazirejesha zile neema kwake. Shangazi yako anakuambia hata kwangu usije, wewe usazi wako huko huko, ukipata neema unapeleka. Bibi yako anakuambia wewe mimi sitaki hata kukuona, ukipata neema unapeleka. Yule aliyekupiga pande wewe unamfanyia ihsan. Unajua malipo ya ihsan? Kisha yakata Mwenyezi Mungu, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa Mwenyezi Mungu mtu huyo kumlipa wema ule alikuwa anaofanya. Na sisi tunataraji wema, tunataraji rehma kutoka kwa Mola wetu. Ina maana tuzivunje nyoyo zetu kuwa ngumu, tuzipeleke kwenye ulaini, kuingia katika ibada ya kusameheana. Hauna kosa wewe ulilofanyiwa, Lilokuwa kubwa zaidi, ukasema mimi sikusamehe mpaka siku ya Kiyama. Hilo ndio litakalokupandisha daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kosa hilo unalosamehe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa kwanza tu'ti man haramaka, ukampa yule aliyejizuia kwako wewe akawa hakupi. Watasilu man qata'aka, na ukamuunga yule ambaye alikuwa amekukata, ukamuunga. Si umekatwa ama kwenye familia ama rafiki ama nani, wewe ukafanya jitihada, yule aliyokufanyia hivyo ukakata mawasiliano na wewe, wewe ukayaunga yale mawasiliano. Ibada kubwa sana. Ibada hii ndio sasa na ile kusuluhisha wagomvi, daraja yake, waliokuwa hawasemi, waliogombana, wewe ukasuluhisha. Watasilu man qata'aka, ukaunga yule ambaye alikuwa amekukata wewe. Huyu ni mtu wa pili. Watatu Mtume amemweka sallallahu alayhi wasallam ni huyu aliyebeba mada yetu, watafu amman zalamaka, ukasamehe kwa yule ambaye amekudhulumu, jambo ambalo gumu katika mioyo yetu, ile moyo yetu ni gumu, lakini kwa sababu wewe umefika katika daraja moja nzuri na muhimu ya kwamba umemfikiria Mwenyezi Mungu na umefikiria maisha baadaye, na kile ukijitizama na waliopita nyuma, wewe hujafanya chochote. Manake ndugu zangu, waliopita nyuma wamefanya kazi bwana, umefanya kazi katika dini, umefanya kazi katika ibada. We mtu anasimama kiamu leili anasoma juzuu 7 na robo, yani amejipangia ndani ya kila siku 4, yeye mtu huyo amehitimisha msahafu. Usifanye mchezo bwana, ambaye wewe ndani ya kiamu leili miezi 4 unasimama siku moja. Wewe watu wanafika kama hivyo, mtu anasimama usiku mmoja asoma juzuu 7 na robo. Urwa ibn Zubair juzuu 7, watu wanapiga kiraa, yuko kwenye kiamu leili. Aje kuwa saa sana we, hata mchana kutwalii Qur'ani hutwalii, hata usiku kutwalii Qur'ani hutwalii, waje kuwa saa sana we. Watu wamefanya kazi katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamefanya kazi katika dini, wamefanya kazi katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatui sawa kabisa kabisa, hatui sawa kabisa kabisa. Sie tuombe rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi. Kwa hiyo nafasi ndo kama hizi, tukisikia vitu kama hivi unajiuliza, navyo sina mimi, hivi sina, unajiingiza kidogo kidogo, hichi nacho alhamdulillah, hichi sina, unajiingiza kidogo kidogo. Watafu amman zalamaka, na kusamehe kwa yule ambaye alikuwa amekudhulumu ukamsamehe. Afu Mtume nasema fa idha fa'alta dhalika, utakapofanya haya nilikuwa nimeyazungumza, tadkhulul janna, utaingia katika pepo. Hii ni kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utaingia katika pepo. Naam, ukasamehe waliokudhulumu. Sikakudhulumu tu basi msamehe, na usifikiri imepita bure. Kwa sababu alipokudhulumu tayari ashaandikwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama ukisimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndo aliyokudhulumu, malipo yake unayajua ni makubwa, na wewe ndio uliodhulumiwa. Ikipita hukumu, wewe uko kwenye neema, lakini duniani ulilikwepa misaili hii, nyuklia hii ulikwepa ya kukaa ukaona msema mtu ukasema sikusamehe mpaka siku ya Kiyama, ulikwepa. Moyo wako ukasema uko safi, nimekusamehe kwa kile ulichokuwa umenifanyia. Sasa hivi uko mzima, uko mzima. Ndio maana mmoja katika watu waliokuwa amefanya kheri, amefanya wema, na wema wake ukakubaliwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamsamehe yale mitelezo yake aliyokuwa ameyafanya. Mtume akawasimulia masahaba wema ule. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasimulia masahaba wema ule. Hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, qala, sema dana rajulun ila bi'rin, mtu mmoja alisogea katika kisima. Fanazala, Alipofika katika kile kisima akateremka, fashariba minha, akanywa maji katika kile kisima. Wa ala albiri, na pale katika kisima kalbun, palikuwa pana mbwa. Mbwa yule yalhath, yani katoa ulimi nje hivi, ulimi uko nje, kiu kikubwa kimemkamata mbwa yule. Yule yeye kishaingia ndani ya kisima, kisha kunywa maji vizuri vya kutosha. Yule mbwa yeye bado yale maji hajayapata na kiu kikubwa anacho. Huyo mtu alikuwa amefika katika hicho kisima, farahimahu, akamuonea huruma yule mbwa, akaona yani mbwa huyu kaumbwa na Allah na mimi nimeumbwa na Allah, mimi ni kiumbe wa Allah na huyu mbwa ni kiumbe wa Allah. Mimi nimeingiwa na akili nikaingia kisimani nikachota maji nikanywa, kiu imeshika. Huyu mbwa akili hizo za kuingia huku kisimani akatoka hana, kiu imemshika, akaingia yeye sasa ndani ya kile kisima. Fanaza ahada khuffai, akavua moja ya hofu yake aliyokuwa akavaa, akaenda akaingia ndani ya kisima akachota maji, fasaqahu, akampa yule mbwa akanywa yale maji. Fashakara Allahu lahu, fashakara Allahu lahu. Tazama kile kitendo alichofanya, Mwenyezi Mungu akamkubalia ile ibada ambayo alikuwa amefanya huyu mja. Faadkhalahu aljanna, Allah akamuingiza ndani ya pepo. Allah akamuingiza ndani ya pepo huyu mja. Mtume anawasimulia maswahaba, angalia anavyofanya wema, kheri hizo za kutusogeza sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kheri hizo za kusameheana sisi, kheri hizo. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake anasema Mama Aisha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala laha, Mtume amesema kumwambia Mama Aisha, unaishi vipi unakuwa wewe si mpole ndugu yangu kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu? Unaishi vipi unakuwa wewe moyo wako mgumu kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu amekukosa wewe. Kwani wewe humkosi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huna miji mambo. Wewe kama nitataja mambo matano tu sasa hivi hapa utasema mimi katika jambo lile pale nimo. Unaingiza furaha kwa mama yako mzazi? Unaingiza furaha kama mama yako, kwa mama yako mzazi? Unaingiza furaha kwa baba yako akiwa hai, akiwa amekufa? Unafanya vitu kama hivyo. Hiyo moja tu kwanza nakupa. Unafanya hivyo. Muhammad ibn Sirin, watu walikuwa wanamuona kama mgonjwa, kama mgonjwa. Tumesema wamepita watu wamefanyiza ibada hawawi sawa na sisi. Mtaalamu wa ndoto, Tafsirul Ahlam ndio kitabu chake, anakwenda kumtizama mama yake mzazi. Akifika, wakija watu wanafikiria anaumwa, maanake hukaa sa ule mama yake apande hivi afanye ngazi, au mnyonge, hasemi kitu. Mtu ana elimu, mwanachuoni mnyonge hivi, mpaka watu wanauliza, jamani, Muhammad anaumwa na nini? Hebu tazama hii picha hii ninakupa tu hapa. Hebu jifikirie wewe picha yako unapokaa na mama yako mzazi na baba yako, madongo unayotoa katika kinywa kumpelekea mama yako au kumpelekea baba yako. Huyu ni mwanachuoni, mfasiri wa ndoto kwa Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuko katika hali kama hii mbele ya wazazi wake. Watu wamepita wanaofahamu dini, watu wamepita wenye kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mmoja tu, huyo mmoja. Hebu twende kwa watoto. Kama mtu mzima unawapa haki zao zinazostahiki? Wewe unafikiria kulisha na kuvisha tu. Mtoto anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto anajua Qur'ani, mtoto anamjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La pili nakupa, nikikutajia matano utajitizama, matano hayo nikutajia. Mtoto wako anajua Kifaransa, mtoto wako anajua Kizungu, mtoto wako anajua Kichina, anajua lugha nne mtoto wako. Hadithi 10 za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazijui. Juzuu moja kwenye juzuu 30 ambayo atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu mtu kusoma Qur'an, hajui juzuu moja, hajui lugha nne. Umemsomesha mwenyewe tena unajisifu mbele za watu.
Alafu unafikiria una usalama wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na una watoto 9 au 7, na wote wako kama kwenye kiwango kimoja, wote umewadhulumu dhulumu wao wote, kuanzia chakula, malisho yake, wewe mwenyewe unapiga masupu, unafanya hivi. Ukija nyumbani watu wanakukuta unawalisha mapembe, tena hayana mchuzi wala hayana saladi, hayana mboga mboga. Wewe ndio alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo. Kuangalia vitu kama hivyo ulikuwa unavitaja, unajikuta wewe mwenyewe umo umo, hautoki umo. Na maana wewe unamtaraji sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata ule upole kwa wewe haupo, ule upole, ibada kubwa sana upole, kufanyiza huruma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Mama Aisha radhiyallahu anha, anamwambia maneno haya, ya Aisha, Aisha mkewe, kitoto kidogo, anambia ewe Aisha we, urfuqi, hebu kuwa mpole mke wangu, kuwa mpole. Ndio anatufundisha sisi kuwa mpole mke wangu. Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha arada bi ahli baitin, anapotaka Mwenyezi Mungu kwa watu wa nyumba khairan, kuwatakia khairi wale watu wa nyumba, adkhala alaihim rifqa, Allah huingiza upole mle ndani ya nyumba, wale watu wake wanakuwa pole. Basi ujue khairi za Mwenyezi Mungu zishaingia mle ndani ya nyumba. Baba akijifanya mwamba, mama akijifanya mwamba, na mtoto anakuja wa kiume naye anakuja kujifanya mwamba, ndani ya nyumba hiyo hamna kheri. Ndio maana akamwambia ya Aisha, ewe Aisha we, kuwa mpole. Pole. Tena ukishakuwa wewe mpole, hata na ile ibada ya kusamehe ile inakuwa iko karibu mno. Kuwa mpole, kuwa na subira, kwa sababu mara nyingi Allah huwa anawajaribu waja wake kwa vitu hivi. Mara nyingi sana katika masala ya subra pale anakuletea mitihani na upole. Unarejesha vipi? Mtume alikuwa mpole, ukimshtakia kitu uko tayari pale pale kufanya malipo. Wewe tazama ile alivyokuwa akipanga safu katika jihadi, Alivyokuwa anapanga safu katika jihadi, ana kijiti hivi anapanga safu, anaambia kweni safu. Kuna bwana mmoja Sawadi anaitwa yule bwana, sababu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana tumbo kubwa hivi, lile tumbo likatokeza hivi, Mtume anapanga safu kwa kijiti hivi, kile kijiti kikamgonga kwenye tumbo ile bwana pa! Akamwambia aujautani ya Rasulullah, ushaniumiza, umeniumiza wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yule bwana anamwambia Mtume, ushaniumiza ya Rasulullah.